Halo? Ili tukaishi maisha matakatifu yanayopendeza Mungu Baba wa mbinguni, lazima tujiamulie. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema hivi: basi kwa kuwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Basi kwa kuwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yafikirini mambo yaliyopo juu, wala si ya duniani. Bwana Yesu ainuliwe. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya dunia. Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni huu, alihubiri Injili, Injili likaponya, Injili likainua mioyo ya watu. Na wakati wake ulipofika, Biblia inasema anakaa katika mkono wa kiume wa Mungu Baba. Piga Bwana Yesu makofi. Na neno siku ya leo inatuhimiza kwamba kama tumefunuliwa pamoja na Yesu Kristo, tuyatazame mambo ya juu, wala si mambo yaliyoko katika dunia hii. Katika dunia tunayoishi siku ya leo, kuna mambo mengine yanaweza kutufuruta nyuma ili tusije tukaona ufalme wa mbingu. Na ndiyo Paulo akanena na wapendwa katika kanisa ya Wakolosai, akawahimiza ya kwamba kama mmefunuliwa pamoja na Yesu Kristo, yatafuteni mambo yaliyo ya juu, wala si ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wameishi kutafuta mali za dunia, wameishi kutafuta vitu vya kuwafaidi katika ulimwengu huu, lakini siku ya leo neno linatuambia kwamba tutafute mambo ya juu, wala si ya dunia hii. Kwa maana sisi kama wanadamu, maisha tunayoishi duniani hii, hatuna miaka mingi. Muda tunaoishi umehesabiwa. Wala ambapo hatuna uwezo wa kuvuka mipaka ambayo tumeiwekewa na Bwana. Haleluya. Basi Biblia imetuambia, imetuhimiza kwamba tuyatafakari mambo ya juu, mahali Kristo alipo. Wakati mwingine wa Kristo tunahitaji ile neema. Wakati mwingine tunalia kwamba tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji ile neema ya Mungu itufikie, ile hali hatuna hekima ya kutafuta neema. Tunapotangaziwa kwamba tuende fasting and prayer, watu wengi wanasema kwamba mimi jameni, nikikaa bila kula, kwenda naweza kuanguka. Lakini katika hali ya kuongozwa na Roho wa Mungu, kuna mambo mengine ambayo tunahitajika, wapendwa, tukayaweke kando ili tutazame msalaba. Mambo mengine ya tusahau ili tutazame msalaba, maana katika msalaba kuna baraka. Katika msalaba.
Katika dunia hii, hata kama tumebarikiwa na mali ya dunia hiyo, tunashukuru kwa sababu ni ya kutushikilia wakati tunapoishi haya maisha katika ulimwengu huu. Mbali neno linatuhimiza ili tukumbuke, tujue kwamba bado hatujafika, tuko katika safari, kuna mahali tunaelekea. Hivyo Paulo akawaambia wapendwa, tafuteni mambo yaliyo juu, mahali Kristo haliko, maana ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu inuliwe. Halo, jukumu liko mbele yetu, mimi na wewe, tuone jinsi la kufanya mbele za Bwana ili Bwana wa neema akatuinue, kwa sababu mapenzi ya Bwana akimuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa na mpango mzuri. Mwanadamu akamwabudu Mungu, mwanadamu akamheshimu Mungu, mwanadamu akashika sheria na maagizo katika Bwana, na hapo utakatifu utapatikana, na hapo ukuu wa Jehova utadhihirishwa kwetu. Bwana Yesu. Mstari hapo mbele neno linasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo Yesu. Yesu Kristo msalabani alitufia ili tuwe na uzima, ili tuwe na uhai, ili tuwe na nguvu, ili tuwe na uwezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mwanadamu ni mtu aliyejaa udhaifu, na bila Roho wa Bwana ndani ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kitu. Kwa hivyo kanisa linatupaswa sisi kumpa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu, ili Roho wa Bwana aweze kutenda kazi ndani yetu. Pigia Bwana Yesu makofi. Neno linasema mstari wa 4, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu hainuliwe. Kristo atakapofunuliwa, yeye aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yesu Kristo yuko tayari atuheshimishe sisi, yuko tayari atukuzwe ndani yetu, yuko tayari akatende kazi pamoja nasi. Mungu yuko tayari kuinua wapendwa ambao wameweka mioyo yao tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunajua Wakristo wakati mwingine tunampa shetani nafasi. Tunajua ya kwamba tulikombolewa na damu ya dhamana ya mwana kondoo. Bwana aligharamikia maisha yetu na uhai wetu pale msalabani, na katika hiyo neema Tunastahili kuwajibika katika kutenda wema kwa ajili ya Kristo, kumwabudu Mungu aliye hai. Halo, kanisa la Mungu, tunahitajika Yesu Kristo kudhihirishwa ndani yetu, tunayemwabudu kudhihirishwa ndani yetu, tunayemtumikia kudhihirishwa ndani yetu, kwa sababu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zisipokushuka katika ibada na katika mioyo yetu, tunafanya kazi ya bure, tunafanya kazi ya kuchosha. Lakini kama mioyo yetu na mawazo yetu na nguvu zetu tutaunganisha na mbingu ya Jehova, Bwana akinena tutasikia. Bwana akinena tutasikia. Tutasikia sauti ya Mungu, maana tumedhihirishwa pamoja na Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu umetung'alia. Neno linasema bibi, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Neno mchana wa leo linatuhimiza kwamba tuvifishe viungo. Inasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Kuvifisha maana yake inamaanisha kwamba ni sawa na kusema muue viungo vilivyo katika dunia hii, maana dunia tulio hatuishi wala si kwetu. Miili yetu ina viungo ambavyo wakati mwingine vinafanya tusimuone Mungu. Neno limesema tuvifishe, yaani usikubali kuwa mtu mchafu mbele za Mungu, bali tuwe watu watakatifu mbele za Bwana, ambao wameandaliwa na mbingu, ambao wamejiandaa kwa ajili ya harusi ya mwisho. Yesu Kristo anakuja kuoa kanisa. Jiulize mpendwa, Yesu atakaporudi duniani hii, mimi nitakuwa mmoja wa kuenda na Yesu Kristo ama nitabaki? Kwa sababu neno linatuhimiza tuvifishe viungo vilivyo ulimwenguni huu. Katika ulimwengu huu sisi tuko katika mwili. Mhubiri alihubiri akasema tuko katika hema, na hili hema kuna siku moja ambapo hili hema litabomolewa. Basi jiulize, hema hili litakapobomolewa, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Maana kila siku watumishi na wahubiri wanahubiri Injili ili tubadilike, ili tujue mawazo yetu na makosa yetu tuweze kubadilika. Neno linasema tuvisheni viungo dunia hii. Neno limetaja uasherati. Neno limesema uasherati, uchafu. Uasherati Ambao huwa haimpendezi Mungu. Ni jambo ambalo huwa halimpendezi Mungu. Neno limetuambia kwamba tuvivishe viungo, tuvunje roho shirikina, tuvunje madhabahu ya namna ile, tuvunje roho za namna hiyo, ili tuweze kuishi katika hali ya utakatifu. Neno limesema uchafu. Kuwa mchafu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye umejichanganya, ni mtu ambaye unaongozwa na mwili wa asili huu. Kichwa cha neno kilituambia kanuni za kuishi maisha matakatifu. Neno linatuelekeza katika hali ya kuishi maisha matakatifu. Hivyo kama tunataka kuishi maisha matakatifu, wapendwa wa Kristo katika Bwana, lazima mambo mengine tuyaache ili tukimbie na Roho jinsi anavyosema na kanisa.
Bwana Yesu
Tukufu. Neno limesema tamaa mbaya, mawazo mabaya. Wakati mwingine, maana tuko katika mwili, mwili huu unatutesa, tunakuwa na tamaa mbaya. Wakati mwingine unapata kwamba mpendwa amefungwa jela kwa sababu moyo wake ni moyo una tamaa. Unapata kwamba mambo mengine yametutokea kwa sababu tuko na tamaa. Neno linasema tufiche viungo vya namna hiyo, yaani tuue viungo vya namna ile kabisa ndani ya miili yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya Ukristo ambao Mungu ametupea. Yesu Kristo alitugharamikia pale msalabani. Na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Pia wakati mwingine neno linasema kwamba Bwana Yesu inuliwe. Watumishi mnaowaona wakubwa wakubwa, si eti kwamba walizaliwa wakiwa hivyo, walizaliwa wakiwa mtoto mdogo na wakaendelea kukua. Walipopata imani, imani ikaendelea kukua ndani yao, ikafika wakati wakawa vile unavyowaona siku ya leo. Bwana Yesu inuliwe. Hivyo wapendwa, lazima tujue kana kwamba tuna majukumu, tuna jukumu la kufanya, tuna mambo mengine ambayo tunapaswa kuyaacha katika safari hii ya imani ili tuweze kuendanisha na Mungu wa mbinguni. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Bwana. Kwa ajili ya mambo kama hayo ambayo neno la Bwana limetuhimiza, tamaa, uasherati, chuki. Neno linasema kwa ajili ya mambo kama hayo ghadhabu ya Bwana hutujilia sisi. Bwana huachilia ghadhabu kwa sababu tumeacha njia zake na kuelekea katika njia zisizofaa. Bwana anaachilia ghadhabu. Wakati mwingine tunaishi maisha ya shida, tunaishi maisha ya masikini, tunaishi maisha ya kuhangaika kwa sababu Bwana ameachilia ghadhabu kwa watu wake. Bwana Yesu inuliwe. Najua wakati hali zinapobadilika tunakimbia kwa pasta ili tuombewe, na kumbe Mungu ameachilia ghadhabu. Wapendwa, neno la Bwana litatuhimiza ya kwamba Tuangalie njia zetu, ili ghadhabu ya Bwana isije ikatukujilia, isije ikaachiliwa juu yetu, kwa sababu Bwana anapoenda kuachilia ghadhabu hakuna awezaye kuipinga. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tupite katika majuto. Amen.
Amen.
Na kabla ya hayo mambo yote kutokea, lazima tujue jinsi la kutembea katika Bwana, jinsi la kuishi katika Bwana, tukajue kanuni za kuishi maisha matakatifu. Katika hayo nyinyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Neno linasema katika hayo nyinyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo mwanzo kuna maisha tuliishi. Paulo akawahimiza watu wa Kolosai, akawaambia hapo mwanzo kuna maisha mliishi, kwa sababu ukweli haukuwa ndani yenu, neno la Mungu halikuwa ndani yenu, ule ufunuo haukuwa ndani yenu. Halo, hayo ni maisha tuliishi zamani, lakini wakati tulipomjua Yesu na wakati Yesu Kristo alipokomboa maisha yetu, Bwana alitubadilisha. Bwana alitubadilisha. Mungu alitubadilisha. Neema yake Yesu Kristo ilitutosha. Piga Bwana Yesu makofi. Paulo aliwaambia kwamba waliishi maisha kama haya, jinsi tulivyoishi sisi maisha ya namna ile. Amen. Kwa sababu hatukujua ukweli. Lakini kwa sasa, kwa kuwa tumeujua ukweli, na kwa sababu ukweli unaweka huru, ndiyo maana tunaomba Mungu ili aweze kutusaidia na tujue njia za kutembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue jinsi mapenzi ya Bwana yalivyo katika maisha tunayoishi ya utakatifu. Neno linasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote. Kuna mambo Paulo alihimiza kanisa liweze kuyaweka mbali, mambo kama hasira. Mpendwa Mkristo ambapo ameokoka anapaswa kumtumikia Mungu katika hekima na katika ufahamu unaostahili, akitembea katika wito alioitwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Neno linasema mambo mengine kama hasira tuyaweke kando. Maana ukiwa na hasira inaonyesha kwamba bado uko katika mwili. Unahitaji ukombozi, unahitaji kukombolewa ili uokoke. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo mengine hayawezi kuandamana na Roho wa Bwana, na ghadhabu na uovu. Mambo kama haya tuyaweke kando kama tunahitaji kuishi katika utakatifu, kama tunahitaji kuishi katika utakatifu wa Mungu.
Katika wito tulioitwa. Neno linasema na matukano na matusi vinywani mwetu. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyaweka kando ili tukamilike katika utakatifu wa Mungu. Matukano hayo ni mambo ambayo yanapatikana kwa mlevi. Nimesema mlevi kwa sababu pombe inapoingia ndani yake inaondoa yale mawazo ya kawaida, kunaingia roho ingine ambapo yule mtu huwa amekuwa si mtu wa kawaida. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake kinamuongoza. Hivyo kwa mpendwa mteule aliyeokoka, aliyesamehewa dhambi, kuna mambo mengine tunapaswa kuyaacha, maana hayo hayaandamani na neema tuliyopokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno linasema msiambiane uongo, kwa kuwa mumefua kabisa utu wa kale. Pia neno linatuhimiza ya kwamba tusiambiane uongo, kwa kuwa tulipokombolewa, tuliposamehewa dhambi, utu wa kale ndani yetu umefuliwa, umeondolewa. Hivyo tunapaswa kunena ukweli na kutendeana haki. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuishi katika upendo, tukipendana kama wapendwa wa ndugu waliosamehewa dhambi na wakakombolewa kupitia damu ya dhamana, damu ya Yesu Kristo msalabani. Halo, Wakristo wale wanaishi maisha ya kuwa wamekombolewa, lakini wanaishi maisha ya kufungwa, hapo kuna shida, kwa sababu ile ng'ombe imefungwa inakula urefu wa kamba. Yule ng'ombe aliyefungwa anakula urefu wa kamba sako, zaidi ya hapo hawezi kusonga mbele. Bwana Yesu ainuliwe. Ukristo wa mtu aliyefungwa hako sawa na ng'ombe ambaye amefungwa na kamba kiasi, inakula mahali kamba inafika tu na haiwezi kusonga mbele. Hata ione nyasi hapo mbele, haina uwezo wa kusonga mbele kwa sababu imefungwa kamba mguuni. Halo? Mkristo wa namna hiyo, miaka atashuhudia nimeokoka, miaka atashuhudia nimesamehewa dhambi, miaka atashuhudia nilimjua Mungu, miaka ya zamani, lakini hako katika hiyo heri. Hata maroho yalimzoea, haiwezi kustuka kwa sababu ninashuhudia wokovu, kwa sababu ni mtu aliyefungwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kamba na zana na sana zimemfunga, hawezi kusonga mbele. Yesu Kristo ni uhai. Waliopokea Yesu Kristo walipokea uhai. Yesu alipoingia katika nyumba la Martha na Mary, Mary alipomuona akamwambia Bwana Yesu, ungelikuwa hapa ndugu yangu angelikufa.
Bwana Yesu atukuzwe. Halo. Mara alipomwongelesha Yesu akamwambia, mimi ndiye. Yesu alimwambia nini? Mimi ndiye ufufuo. Halo, mimi ndiye uhai. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ndiye uhai. Yesu ndiye uhai wa mwanadamu. Yesu ndiye nguvu zetu. Yesu ndiye maisha yetu. Yesu ndiye ngome letu. Maana alipokufa msalabani alitufia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndiye aliye na uzima kwa ajili yangu na kwa ajili yako mpendwa. Hivyo lazima tuelewe tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Tujue ya kwamba yeye yuko tayari kukomboa maisha yetu, kutuponya magonjwa tuliyo nayo, kuponya shida zetu na familia zetu, kutuponya hata miili yetu iliyo na viungo ambavyo vinatuhangaisha sisi. Hicho ni kifungo. Unapotamani kusonga mbele, unapata kwamba hawezi. Unapotamani kusonga mbele ili usimame katika imani, unapata kwamba hawezi. Bwana Yesu inuliwe. Yesu yupo katika nyumba la Bwana siku ya leo ili akakuponya katika maisha unayoishi, ili Yesu Kristo akaleta ufufuo siku ya leo katika maisha yako. Yesu Kristo akaleta msamaha wa dhambi katika maisha yako. Bwana Yesu inuliwe. Yesu Kristo yuko mahali hapa, anajua moyo wako, anajua mahitaji yako. Mwambie Bwana siku ya leo, mimi Mungu wangu singependa kurudi nyumbani jinsi nilivyokuja katika ibada. Ninaomba ya kwamba siku ya leo ninapoondoka kutoka katika nyumba lako, nirudi na baraka nyumbani, maisha yangu yabadilishwe, kila namna ya kamba iniachilie, kila namna ya vifungo viniachilie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu inuliwe. Kwa sababu wakati mwingine shetani ndiye huleta uzito katika mioyo, analeta hasira katika maisha ya mwanadamu. Maana hizo ndivyo vyombo shetani anatumia kwa kupiga vita wapendwa wa Kristo wa Mungu. Unapokuwa na hasira, huo ni mzigo wa shetani. Hiyo ni silaha yake anatumia, anapoirusha inaingia kwako kama bunduki, kama risasi. Siku ya leo Bwana yuko mahali hapa, yuko tayari kuponya moyo wako na maisha yako, ili tuishi katika maisha matakatifu yatakaopendeza Mungu. Watu wale ambao hawajui kana kwamba Mungu hunena, wakati mwingine kuna lugha ambayo anatumia. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kuwa hekima yao imepungua, imani yao imeshuka chini, hawawezi kuona Mungu akitenda ishara na miujiza. Labda ishara na miujiza zikitendeka ni labda nguvu zingine, lakini wapendwa, tunapokaa katika utakatifu wa Mungu, Mungu yuko tayari kutenda kazi pamoja nao. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu yuko tayari kukuinua. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu yuko tayari kukutendea. Mungu yuko tayari kujibu maombi yako, maana ni Mungu aliye na masikio na anasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo tunapaswa kuyaweka kando ili tudumu katika uzima wa milele. Neno linasema mkivaa utu mpya, Sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mkivaa utu upya unaofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Bwana Yesu ainuliwe. Neno linatuhimiza siku ya leo kwamba baada ya kuondolewa utu wa kale ndani yetu, baada ya kusamehewa dhambi ndani yetu, neno linasema kwamba tukavae utu upya ambao umeachiliwa ama ambao umeletwa kwetu na Bwana, ili tukaweze kusaidika katika maisha tunayoishi. Bwana Yesu ainuliwe. Halo, tukasimama kwa miguu yetu. Tuko katika nyumba la Bwana. Mwambie Bwana siku ya leo, ni wewe tu maishani mwangu, ni wewe tu Bwana uniondolee utu wa kale ndani yangu, ili ukanivalishe utu upya ambapo nitakuwa na nguvu za kukutumikia, ambapo nitakuwa na nguvu katika maombi, ambapo nitakuwa na nguvu katika kuhubiri. Bwana Yesu ainuliwe. Tupe wimbo wa kumwabudu Mungu ili tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru maana tumesikia neno lako. Bwana, tuondolee utu wa kale ndani ya maisha yetu, tuondolee utu wa kale ndani ya maisha yetu, maana Bwana tungependa kuishi pamoja nao, tungependa kudumu katika imani na katika wokovu uliotugharamikia pale msalabani. O Jehova Bwana, mwimbaji, ninakusihi mpendwa, ukiwa mahali ulipo, tunapoingia katika kuimba, inua imani yako mpendwa, umwambie Bwana nakushukuru kwa ajili ya wakati kama huu. Baba, umenena ukasema ya kwamba umetuondolea utu wa zamani katika maisha yetu. Baba, katika vifungo vyovyo vimenifunga siku ya leo, naomba ukanifungue, naomba ukaniweke huru kutokana na kila hali, kutokana na mahangaiko, kutokana na shida, kutokana na kila mzigo ulionifunga. Bwana wa neema, ukaniweke huru leo, ukaponya maisha yangu leo, maana wewe ni mwaminifu. Tupe wimbo.
Wa Nazareti. Mwana wa Mungu, shuka ili ukawainue. Mwana wa Mungu, shuka ili ukaponye mioyo yao. Mwana wa Mungu, shuka ili ukawabariki. Mwana wa Mungu, shuka ili ukawatendee katika jina la Yesu Kristo. Jehova Bwana, neno limetuambia kwamba tukafishe tamaa uasherati, tamaa mbaya na uabudu wa sanamu kwa ajili yako Mfalme. Baba, ninaomba nguvu zako juu ya watu wako mchana wa leo, ili Bwana uweza wako ukawashukie, nguvu zako Bwana zikawashukie maishani mwao Simba wa Yuda. Kila roho aliyeinuka kinyume na imani yao tukamwangamize, akaangamie sasa katika jina la Yesu. Kila connection za kuzimu kinyume na maisha ya watu wako Bwana, ninavivunja katika jina la Yesu. Roho za tamaa ninakemea in the name of Jesus. Ninakemea kila roho zilizoinuka kinyume na watu wako, zilizowafunga mchana wa leo, ili Bwana Bwana tusikamilike mbele zako, hizo roho zikaondoke katika jina la Yesu. Ninawafungua kutokana na vifungo vya adui na kuwaweka huru in the name of Jesus. Mwana wa Mungu, nawafunika na damu yako, ili Bwana mabwana wapendwa hawa wakakutumikie katika roho na katika kweli, katika jina la Yesu. Maana wewe ndiwe Mungu unayetupenda, unayetujali, unayejua maisha ya mwanadamu, unayebadilisha hali za wanadamu, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu. Neema yako Bwana ikatutosha. Asante Mtakatifu, maana neno lako Bwana utalifuatilia Jehova maishani mwa watu wako Mfalme, na neno lako litatenda kazi na watu wako watapona, watu wako watatendewa, maana wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana na utukufu, maana wewe wastahili. Tukamkumbuka mama yetu Bwana, tunamwombea neema na faraja maishani mwake katika jina la Yesu. Asante hata kwa familia yake na jamii yote Bwana Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawakumbuke siku ya leo, ukawatie nguvu siku ya leo, ukawatendee, maana wewe ni Jehova, katika jina la Yesu. Naomba mapenzi yako Bwana yakatendeke, maana wewe ni Mungu. Jehova, waliokuwa wagonjwa nakushukuru, maana umewaponya. Kila namna magonjwa imeondoka katika jina la Yesu. Umeweka huru na uzima katika jina lako. Pokea sifa na ibada, maana wewe ni makao kikao kingine ambacho tutaenda kukaa na mipango tulio nayo Yesu Kristo Mwana wa Mungu, katushike kwa mkono wako, mkono wa uweza, mkono wenye nguvu, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea na ibada ni zako milele, ukiwa katika kiti chako cha enzi. Neema yako Bwana ikatutoshe, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Pigia Bwana Yesu makofi.